Madaktari katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta jijini Nairobi mapema ya wiki hii walisherehekea hatua muhimu ya kimatibabu kwenye taaluma yao baada ya kundi la wataalam wa taaluma mbalimbali wakiongozwa na Daktari Naomi Gachara ambaye ni shupavu wa magonjwa ya moyo kwa watoto kufanikiwa kufanya upasuaji wa masaa 4, upasuaji ambao ni nyeti sana kwa mtoto wa miaka 2 Curson Micky. Curson aligunduliwa na hali hiyo wakati wa kuzaliwa, ambao basi ulikuwa ni mwaka wa 2018, ilisababishwa na mchanganyiko wa matatizo manne ya moyo ambayo hujitokea wakati wa kuzaliwa na kisha kulazwa hospitalini Januari mwaka huu, huku upasuaji ukifanyika miezi 3 baadaye. Mwanahabari wetu Doli Mwirigi alikuwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta na kutuandalia taarifa ifuatayo.
It was not an easy journey for Curson, but I want to thank all the Kenyatta doctors.
Ni hadithi ya kutia moyo, kusaidia kubadilisha afya kwa binadamu ni lengo kuu na ni lengo ambalo hospitali ya rufaa ya Kenyatta inaazimia kutekeleza. Jumatatu wiki hii kundi la madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Kenyatta walisherehekea hatua muhimu ya kumfanyia upasuaji mtoto wa miaka 2. Curson Micky alizaliwa mwaka wa 2018 akiwa na hali iliyosababishwa na mchanganyiko wa kasoro nne za moyo zinazotokea wakati wa kuzaliwa ambayo inazuia mtiririko wa damu kutoka kwa moyo kuelekea kote mwilini. Wiki mbili baada ya utambuzi wa ugonjwa huo, madaktari kutoka hospitali ya Mama Lucy Kibaki walimtaka mtoto Curson apelekwe katika hospitali ya Kenyatta kwa matibabu maalum. Alilazwa Januari tarehe 10 mwaka huu na upasuaji huu ulifanyika Januari tarehe 18.
Curson is not the first case we are doing of tetralogy. We've done many, but this was a particular case because he complicated and he's been to theater several times, like 5, but he has pulled through. But that's why we are here to celebrate him, because if it were not for the multidisciplinary team, we'd probably be talking about a different language.
He was born where the heart is not well formed as a whole, and it's a complicated process where not only is there a hole, but there are other challenges with how the heart is, and therefore the heart is not able to pump blood effectively to the lungs to get oxygen. And this is what we went in to repair. One, to close the hole, and number two, to create an effective pathway for the blood to flow into the lungs.
Mamake Curson aliyejawa na majonzi hakuweza kuficha furaha yake alipokuwa akielezea safari hii ya matibabu kwa mwanawe.
Imagine being told that you will go home with a child having an oxygen. But now, we'll be going home with Curson without an oxygen.
Lakini baadaye Curson alipatwa na matatizo mara tu baada ya upasuaji kama vile ugonjwa wa kisamaya ukipenda pneumonia, matatizo ya mapafu na figo, ambaye inalazimu timu ya wataalam na taaluma mbalimbali iliyojumuisha wafanyikazi wa matibabu waliofunzwa kutunza wagonjwa wa kila saa.
Curson, in the type of complications he had, he actually basically the only place which he never had any trouble with is his brain. And that's what helped him. He had infections in the chest, he had renal failure, some stage I think the liver had some few issues, but he was able to pull through. And the reason why he pulled through is the participation and the availability of all the specialists who were needed at the time that when they were needed.
Hata hivyo, kuna wagonjwa wengine kwenye orodha wanaosubiria kufanyiwa upasuaji, kwani hospitali ya Kenyatta huhudumia wagonjwa 3 hadi 4 kwa wiki dhidi ya kesi zinazoripotiwa zinazohitaji upasuaji maalum.
And there are many others who sometimes do not get to be diagnosed early enough. Curson is lucky because he was born within Nairobi and he was able to get easy access to care. There are many other children in the country who are born in far off places where they may not have the same level of care available to them immediately. So some of them we get to see much when they are much older.
Hali kama ya Curson inahitaji muda mrefu wa upasuaji na uangalizi, hivyo basi kutumia mpaka masaa 4 ya upasuaji na muda mwingine zaidi na utunzaji baada ya upasuaji. Wanaopitia hali hiyo wakitakiwa kuwa na imani kuwa madaktari humu nchini wanaweza kushughulikia magonjwa mbalimbali.
What I can tell them is to have faith and to bring their children to the hospital, because there is a way that they can get some help or to be assisted, rather than just having a kid in your house and you feel like this kid will never be well. You hide the baby, you feel like the baby will never get healed. There are doctors who can assist them.
As a parent, at times you feel low when the boy is in critical condition, but at that point there's nothing you can do. The only thing is to trust God and to pray so that the boy can be well. So also I thank God and I thank the management who have made it up to this far.
Dolly Mirigi, Dira ya Hope TV.